Mabadiliko ya kanuni za uchaguzi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS yaliyopitishwa na mwanasheria mkuu wa serikali ni ya kuongezwa kwa masharti yanayowanyima fursa watumishi wa umma na wanasiasa kuwania uongozi ndani ya chama hicho yamepokewa kwa mtazamo tofauti na baadhi ya wanasheria, huku uongozi wa TLS ukibainisha kuwa utayapitia mabadiliko hayo na kueleza maazimio yake. Sasa hapa studio tumemwalika John Seka, yani mwanasheria wa kujitegemea. Karibu sana.
Asante.
Umepokeaje haya masharti mapya?
Kwa kweli na sisi, mimi pekee kwa maana ya mimi binafsi, lakini kwa baadhi ya wanasheria wenzangu tumeyapokea kidogo kwa mshtuko, kwa sababu ni masharti ambayo yamekuja dakika ya mwisho kabisa wakati tumeanza mchakato wa kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tumepokea kwa sintofahamu na changamoto hiyo inatukumba sio sisi tu, hata baraza la uongozi la chama, kwa sababu pamoja na kwamba mabadiliko haya yanaonekana zaidi yametoka kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuliko ndani ya maono ya uongozi wa chama chetu. Kwa hiyo hilo ndo limeleta sintofahamu kwa maana ya ndani ya chama inaonekana si mabadiliko ambayo chama kimeyapendekeza. Kwa hiyo limeleta kidogo changamoto ya kutoeleweka vizuri.
Kwani mlitazamia nini kwamba masharti ambayo AG anaamua kwenye ofisi yake namna ambavyo itaongoza wanasheria wote hapa nchini Tanzania yawemo mapendekezo yenu kabla?
Ukisoma kanuni zetu, unajua sisi ni chama huru. Kwa maana ni chama ambacho kina uongozi wake, lakini pia kina sheria iliyoiunda. Sasa ukisoma masharti unagundua kwamba masharti ya kanuni zetu za namna ya kujiendesha zinaonyesha kwamba baraza letu la uongozi ndio ambalo linaweza likatunga namna gani tunavyopaswa kuendesha mambo yetu. Na yenyewe kama baraza ilikaa na kupitisha mapendekezo ya namna tunavyotaka kujiongoza, kwa maana ni nani anastahili kuwa kiongozi na huyo mtu anastahili kuwa kiongozi awe na sifa gani.
Lakini hamkuona kwamba imefika wakati pengine ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuja na masharti kama haya kwa sababu tu kutenganisha taaluma ambayo imekaliwa darasani watu wanasoma na tofauti na hizo masuala mengine ya kisiasa?
Kuna mambo mawili ambayo lazima tuyakubali kama wanasheria, sababu na sisi tunaongelea wanasheria. Mtu hata akiwa mwanasiasa labda tuseme, au akiwa mfanyakazi wa serikali, ana haki ya kikatiba ya kugombea uongozi kwenye chama, kwa sababu pamoja kwamba ni mfanyakazi wa serikali, pamoja kwamba ni mwanasiasa, lakini pia anaweza kuwa wakili. Kwa hiyo hilo halimzuii, yani ile kitendo cha yeye kuwa kwenye siasa, kama anaweza kuvaa kofia zote mbili, hakuna kitu kinachomzuia, ni haki yake ya kikatiba. Sasa sisi kama wanasheria hilo ni lazima tuliangalie kwa jicho la pekee kidogo, kwa sababu ni lazima makubaliano hayo yafanywe na umoja wetu, kwa maana ya sisi kwa pamoja. Lakini la pili ambalo ndio limeleta sintofahamu, je, mwanasheria mkuu wa serikali ana mamlaka hayo kisheria kubadilisha mambo yanayohusu chama cha wanasheria? Hilo nalo ndio ambalo baraza la uongozi limesema linayatafakari na litatoa uamuzi kwenye, na tunatarajia labda kwenye siku za karibuni itatoa uamuzi kuangalia, je, kwanza kama ana madaraka hayo, kwa sababu mwanasheria mkuu wa serikali ametuma waraka akionyesha vipengele vya sheria vinavyompa haki hiyo ya kufanya mabadiliko ambayo hayajapendekezwa na baraza la uongozi. Kwa hiyo sasa hilo litakuwa ni changamoto, na sisi kama wanasheria kupitia baraza letu la uongozi watatupa mwongozo ni nini tufanye.
Sasa
Je, tukubali au tuangalie namna ya kupinga mapendekezo hayo ambayo hayajatoka kwetu.
Seka, kwa sababu niko na wewe hapa wakati haya mengine yote yanajiri, kulingana na taarifa iliyotolewa na msajili mkuu wa mahakama imesema Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Ibrahim Juma amefuta ada kwa nyaraka mbalimbali za mahakama.
Ndio.
Kwanza tafadhali naomba utuambie ama uongee na umma ambao unatuangalia hivi sasa, nyaraka hizi za mahakama ni zipi?
Nyaraka ambazo zimetolewa, zimefutwa kwa maana ya kulipia ni hasa ni nakala za hukumu na mwenendo wa kesi. Mara nyingi ukiangalia kwenye sheria zetu na kanuni zinazoongoza mahakama, wananchi alikuwa anapaswa kulipia nakala za hukumu kwenye makosa, kwenye madai, kwenye sheria za madai, kwenye mambo yanayohusiana na madai. Kwenye jinai siku zote ilikuwa kwenye makosa, mtu kama unashtakiwa, nakala ya hukumu na mwenendo wa kesi ilikuwa ni bure.
Lakini kwenye masuala ya dawa, tunaita dawa kwa maana ya civil cases kwa Kiingereza, ilikuwa ni lazima ulipie nakala ya hukumu na mwenendo wa kesi na nyaraka zinazohusiana naye. Kwa hiyo sasa
Gharama zilikuwa zinadondokea kwa kiwango gani?
hazikuwa kubwa sana, lakini hazikuwa kubwa sana, inategemea sasa na kwa sababu lazima uangalie na wingi.
Ngazi ya mahakama.
Kwanza unaangalia ngazi ya mahakama, lakini pili unaangalia wingi wa nyaraka, kwa maana unaweza unalipia kwa kila ukurasa.
Oh.
Sasa hizi mahakama imeona ni mzigo mkubwa kwa wananchi, kwa sababu ni haki yake. Uamuzi umeshatoka, kwa nini nao waulipie kujua ni nini ambacho mahakama imeamua? Kwa hiyo na si kwamba, labda niseme wazi, ukisoma zile kanuni ambazo zimetoka, si kwamba imefutwa, ni kwamba sasa utakuwa unapofungua kesi unalipia kabisa na nakala ya hukumu. Kwa hiyo wewe ukishafungua kesi unajua kabisa sasa nina haki ya kupata nakala yangu ya hukumu bila kuambiwa nikalipie upya. Kwa hiyo si kwamba zimefutwa, lakini unalipia toka mwanzo, kwamba ukishalipa kufungua kesi, gharama za kesi zinajumuisha pia na gharama za nakala ya hukumu.
Asante sana. Hizo za nakala. Asante sana. Ni John Seka, mwanasheria huyu wa kujitegemea.